Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala khairil anbiyai wal mursalin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, kwetu sisi fursa tunapoiona bila shaka hupenda sana kuitumia fursa, kwa kuwa fursa mara zote imekuwa ikitupa fursa iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunamshukuru Allah, tumetoka katika dua ya masiku 10 ya Dhulhijja, na tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa wale wote ambao walishiriki nasi katika dua kikamilifu na tukayaweka majina yao katika hisabu na mizani ya Ayatul Kursi pamoja na hisabu na mizani ya Ayatin Nur biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Walio wengi sasa ni furaha, walio wengi sasa ni faraja, walio wengi sasa wanaripoti neema na mazuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa kuna fursa namba 2 biidhnillah subhanahu wa ta'ala, mnamo Ijumaa mosi hii ya kesho kutwa, tukiwa hai na salama, tunaingia katika mwaka mpya wa Kiislamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tumeandaa dua rasmi ndani ya masiku 10 maalum kabisa ya mwezi huu wa Muharram, kwa maana mwaka mpya wa Kiislamu, na tutakwenda kuhitimisha dua katika siku ya Ashura biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mashekh zetu walikuwa wakitufanyia kila unapoingia mwaka wa Kiislamu, walikuwa wanatuandikia kombe maalum itokanayo na suratu Yasin na Ayatun Nur, aya ambazo ndani yake zina majina ya Allah subhanahu wa ta'ala yanayotaja nur, lakini aya ambazo ndani yake kuna majina ya Allah yanayotajika Al-Fattah, katika aya ambazo pia ndani yake majina ya Allah yanatajika Ar-Razzaq, katika aya ambayo ndani yake kuna majina ya Allah yanayotajika Al-Ghaniyu, basi utuandikia. Na kadhalika siku hiyo huoga kombe hizo, lakini kadhalika na ufanyiwa dua ndani ya masiku 10 ya mwaka mpya wa Kiislamu. Tumeona matunda yake kutoka kwa mashekh zetu, tumeona matunda yake kutoka kwa wazazi wetu, nasi tunaitumia fursa hii kwetu pamoja nawe biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka tumetoka katika mwaka wa 1443 na bila shaka tunaingia katika mwaka 1444 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Maana yake hapa kila kitu kitabadilika. Kama ulikuwa na miaka 5, sasa utaingia katika miaka 6. Kama ulikuwa na miaka 3 na miezi 3, utaingia katika miaka 3 na miezi 4. Maana yake vitu vingi sana vitabadilika. Hivyo tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala, inapobadilika hisabu ya mwaka, basi kadhalika ibadilike na hisabu za mafanikio yetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Unajua hisabu zinakwendaje? Mimi naitwa Yusuf, naingia katika mwaka 1444. Je, mimi Yusuf nikihitaji mwaka huu Allah subhanahu wa ta'ala aujalie uwe ni mwaka wa mafanikio, aujalie uwe ni mwaka wenye neema, aujalie kwangu uwe ni mwaka wenye baraka, lakini kadhalika mwaka wenye haiba na mvuto katika jamii yangu. Unajua ni hisabu gani inayotakiwa kuzifanya? Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tunakuhitaji wewe unayetusikiliza kwa sasa, tutumie majina yako kwa haraka.
Tuyaweke katika utaratibu wa hisabu zenye mvuto katika mwaka huu. Pia tuweke majina yako katika hisabu zenye mafanikio katika mwaka huu. Pia tuweke hisabu zako biidhnillah subhanahu wa ta'ala katika hisabu zenye afya na baraka na neema na mazuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na hapa ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema unapoingia mwaka mpya, Mtume alikuwa akiomba akisema, Mwenyezi Mungu ninakuomba kheri za mwaka huu na unilinde kutokana na shari za mwaka huu. Ya Rabbi, nakuomba baraka za mwaka huu. Ya Rabbi, nakuomba neema za mwaka huu kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabba alalamin. Unajua namna gani ya kufanya? Wasiliana nasi tukupe utaratibu haraka biidhnillah. Tuitumie fursa, kwani fursa siku zote haimtupi mtu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Fanya sasa, tumebakia siku mbili kuingia katika mwaka huu ambao ni mwaka mpya wa Kiislamu. Hii ni fursa mujarrab. Mashekh zetu walikuwa wakitufanyia haya sana na matunda yake tunayaona mpaka sasa. Watoto ambao wanasoma katika shule mbalimbali, vyuo mbalimbali, ukitaka wewe majinias na wenye akili nzuri na wenye uhifadhi wa hali ya juu, tupite katika njia hizi, mambo yatakwenda vizuri. Lakini kadhalika kwa wale ambao wanacho kipato hakitulii, hakikai katika mikono yao, ukitaka kitulie, tupite katika njia hizi, matunda ni mazuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mwaka mpya, masiku 10 ya mwaka mpya wa Kiislamu ni masiku bora, yana neema, yana fadhila, na ni masiku ambayo bila shaka biidhnillah tukienda kudondokea katika yaumul Ashura, mambo yanakwenda kuwa katika hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Bila shaka nasi tunataraji kufanya makubwa katika masiku haya 10. Wasiliana nasi tukupe utaratibu, ingia kuwa ni mmoja miongoni mwetu. Tunaingia katika mwaka hali ya kuwa tuna nuru, tuna neema, tuna baraka, tunataraji mazuri na matukufu biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.